Barabara kabisa ni saa 10 alasiri majira ya Afrika Mashariki. Matumaini yangu ni kwamba siku yako imekuendea vyema popote pale ambapo unatazama taarifa hizi za Mbiu ya KTN. Karibu, jina langu ni Suleiman Yeri. Na tume ya maadili na kupambana na ufisadi imetoa tahadhari kwa serikali za kaunti dhidi ya kuendeleza ulaghai kuhusiana na matumizi ya fedha za kaunti kwa kuhitilafiana na rekodi za matumizi ya fedha. Msemaji wa EACC Eric Ngumbi katika makao makuu ya tume amesema tume hiyo inamulika baadhi ya kaunti nchini ambazo zimetuhumiwa kuhusika katika ubadhirifu wa fedha. Alois Michael na taarifa hiyo.
So then what I can
Akizungumza Jumanne katika makao makuu ya EACC hapa Nairobi, msemaji wa tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC Eric Ngumbi amesema visa vya ufisadi vinaongezeka licha ya magavana kuahidi kulinda mali ya umma.
Persons that are entrusted with the management of public funds in institutions, including the governors and their officials, these people ought to lead from the front. They ought to take responsibility and provide leadership in ensuring that we do not have loopholes that allow theft of public funds.
Aidha amesema utepetevu huu wa kukosa kutekeleza mapendekezo ya kikosi kazi, ikiwemo kuwatimua maafisa ambao utendakazi na uadilifu wao unatiliwa shaka, ndio unaoendelea kulemaza maendeleo mashinani, hivyo basi kufanya umma kupoteza matumaini kwa viongozi na afisi mbalimbali za serikali.
Ordinarily, one would expect that an automated revenue management system guarantees transparency and accountability. But thieves are now innovating mechanisms for diverting revenue even within those automated systems. There is need to ensure that even the individuals that are tasked with the management of those revenue management systems are men and women of integrity.
Tayari makachero wa EACC wamewatia mbaroni maafisa wawili kutoka serikali ya kaunti ya Nairobi wanaohusishwa na ulaghai wa wateja wanaosaka huduma katika idara ya fedha kwenye kaunti hiyo.
The Commission has in custody two suspects that were arrested yesterday. Yesterday evening, the Commission effected an arrest of two officials of the Nairobi County government. And this is in relation to fraud. They attempted to divert revenue through manipulation of the Nairobi Revenue Service portal.
Wawili hao, Daniel Odidi na mwenzake John Gachagua, watafikishwa mahakamani wiki hii kukabiliana na mashtaka yanayohusishwa na ufisadi.
The complainant had visited the revenue offices in Starehe sub-county to pay or make a payment for the annual parking fees for his commercial vehicles, totaling to 45,000. So these two individuals told him that it was possible for them to work on the system, for the system to reflect that the payment has been made, even without any coin deposited.
Alois Michael, KTN News, Nairobi.
Na muungano wa vyama vya wafanyikazi nchini COTU unaitaka serikali sasa kudhibiti shilingi ya Kenya.